Unakataa nini sasa? Wewe utakuwa unaishi na demu wewe. Sasa leo mimi mguu wako mguu wangu hadi kwako. Sawa, kuna leo na kesho. Untie mimba mimi kwako sipajui. Leo sikuelewi. Tunaenda wote.
Sasa mwanamke kwangu tu shida ni kupajua kwangu, si ndio? Ngoja nichukue maji hapo dakika moja nakuja. Nisubiri.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Vipi Zube, shwari?
Wewe umepajuaje hapa?
Si nimeuliza hapo chini gereji hapo ndo amenielekeza. Mwanaume mwenzio nazalilika ndugu yangu, ni stili. Sisi tunajua watu wa mademu ndugu yangu. Wade mmoja hivi tumeokotana okotana sana, nataka pajue kwangu, nikaona nitafute sehemu nzuri. Hapa kwako mashara ndugu yangu. Safi. Ni stili, sikai hata masaa, hatufanyi kitu chochote kaka.
Sasa si umpeleke unapoishi mwanangu.
Kwangu panaishika basi. Panaishika ni pakulala pa kuamka. Sio sehemu ya kuweza kuuzia sura ndugu yangu, ni stili basi.
Alafu wewe nimesikia umepiga hela leo ni beti wewe.
Ile hela aliyonibeti. Nilipiga mkwanja ndugu yangu sana, lakini si unajua maisha haya haraka haraka tuna nini. Na
Okay, sasa utakuwa tayari.
ndo huyu hapa anafika. Fresh tu nitakuwa na nani?
Sijali.
Nakuja sasa hivi dakika moja. Karibu nyumbani kwangu. Ili vumbi limefika mpaka kwenye picha yangu. Karibu. Welcome my empire. Bibi TV yangu nchi nzuri eh.
Pazuri.
Na umepapenda eh? Mimi shapazoea, labda kwa wewe mgeni.
Sasa mbona ulikuwa unataka kunileta kwako? Hivi toilet ni wapi?
Ngoja, nipe dakika moja, ngoja chukua nani hapa. Nani Zube, samahani ndugu yangu, samahani kwa usumbufu. Eti chooni ni upande gani? Sawa sawa, asante. Nilikuwa naaibika. Ni kwangu, uamini au? Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Steven Moses. Kwa jina la usanii na utafutia ugali na mnaonisapotia naitwa Steve Mweusi. Wameniingiza kwenye kategori ya tuzo. Nashukuru Mungu. Lakini peke yangu siwezi. Hapa mnavyoniona nina shida. Yaani mwenye shida ni mimi, sio nyinyi matajiri. Naomba mnipigie kura kwa hasira, mnipigie kura kwa jaziba mpaka tushinde. Ile tuzo moja ni shilingi milioni hizi na niko kwenye kategori kama tatu. Sasa sikiliza, hamwezi kunipigia kura bure na wala mimi siwezi kusema kwamba kile chote ni kile peke yangu. Hapana, itakuwa sio kweli. Kama mnavyonijua, roho mbaya sina. Ni sura tu ndo mbaya, lakini sura sio roho, nyewe wenyewe mnafahamu. Naongea hapa nikiwa kwa Master Magari, nitawaeleza baadaye kilichonileta hapa kwa Master Magari. Wamejichanganya, wameyakanyaga, wameniingiza kwenye tuzo. Sawa, mimi nafahamu nyinyi ndo watu wa kunisapoti, kijiji changu nakijua. Nashukuru Mungu. Cha kwanza tunachotakiwa kufanya, mimi nikichukua ile tuzo moja, si milioni 5, nachukua milioni 1, kwa sababu nikisema eti tugawane ile milioni 5, kwa kweli tuwe wawazi, haiwezi kutosha. Nitachukua milioni 1, 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani. Haki ya Mungu, hichi ninachokizungumza, wewe ukipiga kura ujue kura yako haipotei hivi hivi. Ndicho nitakachoenda kukifanya. Na hapa nikiwa hapa kwa Master Magari, kama Master Magari anapotengeneza magari kwa ubora, gari langu lile pale so bovu lile nimekuja kufanya service, aliniambia Steve, njoo mdogo wangu, usipeleke huko Kanyanga wakakutengeneza. Mpaka leo halijapata tatizo, ni service tu. 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Unajua nyumba ya Bwana ikijengwa, baadaye watu wanavyoabudu, sinakuwa nimechangia mimi.
Kile kitu kinaishi katika uwepo wangu. Hata nisipobarikiwa mimi, watabarikiwa hata familia yangu. Hilo nimelitaja kwa moyo. Kama nikichukua tuzo hata kwa sababu nipo kategori kama tatu. Jamani, tuacha kazi. Natoka hapa nasema katika mitandao yote, uzuri tuko wengi. Nawashukuru. Sasa huu ndo hapa ndo nitajua sasa mbaya ni yupi, mzuri ni yupi. Nitawaelekeza jinsi ya kupiga kura. We wameakanyaga. Njoo onyesha mazingira. Hapa niko kwa tajiri bwana, kama nilivyowaambia mwanzo, ukiwa unatengeneza gari unakaa kule unaangalia kwa chini. Hii ndo bango lake ile tengenezwa kwa gharama gari yake yangu. Hii gari umeona gari yangu ile, oe na wadanganya. So kweli ile range iwe yangu Mungu, lakini nitafika kwa uwezo wa Mungu. Kama wameanza kuniweka kwenye tuzo za milioni 5 5 hivi, wameisha. Wameisha kwa nini kwenye gari yangu. Wewe master magari, master mandi, lete gari yako wewe, huko anakuibia. Punda anatengeneza gari kakuficha chini ya kiboda. Mshenzi. Oya bibi bado? Fundi. Lakini msanii njaa inaniuma. Niteni mama ntilie basi.
Tulia, msitake kuskip hiyo video wala nini. Bosi wetu ameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Ballon d'Or, yaani tuzo za mchekeshaji bora nchini Tanzania.
Subiri subiri kwanza, na kama mnavyomjua bosi wetu huwa na machozi ya karibu. Sasa akilia wiki nzima, tutapata wapi kazi jamani?
Mbona kama mnamuongelea sana ile hali yeye yupo? Bosi, una lipi la kusema?
Kwanza kabisa ni washukuru Aslay Mihogo Coco Beach kwa kufungua tawi Mwanza Iseni. Tarehe 8 mimi nitakuwepo pale Mwanza. Kwa hiyo jamani, msikose mje kabla ya kuchukua ile tuzo. Aslay Mihogo, asante sana baba. Lengo halikuwa tangazo la kuambia kwamba tarehe 8 tunakuja Mwanza hapo. Aslay Mihogo Mwanza, usisahau kuifollow page Aslay Mihogo Mwanza. Tuzo, mimi na wewe tuombe Mungu, alafu tupige tuzo ili tuwaombee wapiga kura wawe wana mikono ya uhalali, tusidhulumiwe. Watu wapo. Asante sana guys. Nimeingia kwenye nini?
Kwenye tuzo za mchekeshaji bora.
Na Balendio.
Huyo hapa.
Balendio wewe.
Usisahau jina lake.
Wewe unaijua Balendio wewe? Balendio unaijua?
Karibu Mbeya Steve.
Asante, nishakaribia kwenye jiji yenu la Green City.
Karibu, hapa ni MD Barber Shop.
Oh, okay.
Karibu sana, kuna huduma za kunyoa, kuna massage,
Najua kama kuna massage body.
klabu.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Sasa wewe uwe Delila, mimi niwe Samsoni.
Unamaanisha nini Steve?
Yani maana yake ninyoe, niwaachie nywele nisiwape hela.
Lazima ulipie.
Lengo ilikuwa ni kulipia kweli, lakini umesikia, unajua hela zinaisha. Lakini hizi nywele mkibaki nazo mimi nikienda Dar es Salaam na tutakuwa tunakumbuka ninyoe bwana, niwaachie nywele.
Lazima ulipe Steve. Lazima ulipe hela.
Hapa mnanyoa tu hamuuzi kitu chochote. Naomba karanga niwe natafuna za 200 basi naomba.
Sasa hatuna karanga, si tuna nyama.
Unanyoa? Ili eneo lote mimi nafanyaga biashara ya karanga, nilete niwe mwe mnaniuzia, mnitumie hela kwenye simu.
Tuna nyama tu.
Huu mtaa unaitwaje?
Inaitwa Block T.
Black
Block T.
Block T. Ghorofa namba ngapi?
Block T au mtaa unaitwa Block T, opposite na Church Tumaini.
Mbeya.
Kabwe, Mbeya Kabwe, barabara ya kwenda airport.
We, airport iko sio mbali na hapa.
Sio mbali.
Mnanyoa wazungu.